Alhamdulillahi zitawafaa. Tunazo dawa za maradhi magumu, maradhi mabaya, maradhi ya kifafa. Ikiwa katika jamii kuna mtu kifafa kinamsumbua, hebu tusogezeeni, inshallah tamsaidia kwa ajili ya Allah. Na sisi tunajiona hata katika biashara zetu kumejaa nuru ya Mtume Muhammad. Maradhi ya pili magumu ni maradhi ya mtu kuharibika figo zake, kuvimba si figo au kufa figo, mpaka mtu amevimba uso pamoja na mikono pamoja na miguu pamoja na tumbo. Hata kama anatolewa chupa 10 kwa wiki, insha Allah tusogezee dawa hizo nzuri sana kwa ajili ya figo tunazo. Na ili itabidi niliseme ili tusikae tu tukacheka, kwa sababu wengine wanashindwa maskini kuenjoy kwa sababu kuna mtihani kama huo. Basi mimi ndugu yenu Othman Michael, Allah amenipa katika alivyoniruzuku, pia ameniruzuku madawa ya kiasili ambayo nimeyaotea yanafanya kazi. Lakini pia kesi ya maradhi ya ini, pia mtu akiwa na shida ya ini mpaka tumbo limevimba, dawa yake ninayo. Lakini alhamdulillah, maradhi ya sukari pia. Jamani, tena hii sukari imeniponyoka. Alikuwepo ndugu yetu mmoja hapo Mwarabu, yule nshemeji yangu. Yule nshemeji yangu jana tulikuwa tumekaa hapa hapa chini tukila, basi dada yake ambaye ni ahli yangu mimi alikuwa akimwambia bwana, toa ushuhuda. Mimi nikauliza ushuhuda wa kitu gani? Ametumia ile dawa yetu karoti poli ya sukari, imemfaa, imemsaidia sana, na alikuwa vibaya sana kwa sukari kabisa. Basi hivi sasa tu ndo kaamka, asingeamka hapa ningembabaisha na kamera hizi. Na yeye mwenyewe alikuwa analipinga hilo, maana kuongea mbele ya hivi vioo hatari. Yule ni mtu wangu wa karibu. Wakati ahli yangu yupo Kenya aliniambia, kwa hisani yako tuongezee chupa moja ya sukari kwa sababu shemeji yako anasema ni mara ya kwanza katika dawa zote za sukari alizotumia hii ilimfaa ni ile pale. Kwa hiyo bana, Mwenyezi Mungu tu awe hajataka upoe, lakini ninayo dawa nzuri mno, yani nzuri ongezea tena na nzuri ya sukari. Na hili ninalolisema wallahi silisemi kwa biashara tu, bado nasema na kusaidia japo utanunua, na kusaidia sana. So maradhi ya sukari ni maradhi hatari. Nayo dawa nzuri ya sukari, dawa ya mitishamba. Siku hizi ndo maradhi yenye kutamba. Mtu ambaye sukari inamsumbua sana, mara imeshuka mara imepanda, basi dawa ninayo. Na dawa ile, dawa nyingi ni kuresistance, ni kubalance sukari, lakini ile hasa inaponyesha. Mungu asikuandikie tu kupona, lakini ikiwatibia watu 10, wawili ndo hawatopona, lakini watu 8 wote watapata afya. Kwa hiyo kwa hili muda umekwenda, lakini lazima niliseme. Na nina dawa nzuri, yani kila ninachokisema leo yani ni kizuri kwa asilimia zote. Na dawa nzuri sana imepitiliza, dawa ya presha na matatizo ya moyo. E bwana, na dawa nzuri tena, ziko sampuli 3. Wewe nakupa sampuli moja tu. Na dawa inaitwa Qalbun Maridh, dawa ya moyo. Na kwa sababu dawa hii ni nzuri, Sheikh Omar, pia inanisaidia mi kuishi maisha kupitia shemeji yetu huyo hapo nilomtaja mambo ya sukari. Basi ndio kipindi kishapita, tamuuliza nyie baadaye. Tushafahamu vizuri. Dawa nzuri kweli kweli ya matatizo ya presha. Hii dawa ya presha, mwenye tatizo moyo umevimba, sijui umetanuka moyo, basi dawa nzuri iliyopitiliza na nusu ya moyo nayo. Kwa hiyo kama una shida ya moyo unakusumbua, ndugu yangu, utanishukuru wewe, kasoro kunisujudia tu kwa sababu mimi si Mungu, lakini utanishukuru na hautonibeza.
Na hautopata kusema maneno shehe mzima, bali utazidi kusema wewe Mungu kakuleta nayo hiyo dawa hiyo. Lakini nina dawa ambazo kiukweli imekaa engo mbaya, na hata ukidanganywa utanunua tu, ila dawa ya ukweli ninayo ya heshima ya ndoa. Dawa za heshima za ndoa ninazo karibia dawa 20. Ndoa imegawanyika mafungu mengi. Kuna mwingine yuko sawa lakini uzazi zero, hana uzazi. Kwa hiyo yule mtu ambaye ni mgumba baba, hizi dawa ninazo zimewasaidia watu. Kama Mungu naye kakuandikia upoe, utapoa, kwa sababu ni dawa ina ukweli. Ibakie tu kadari yake Mungu, kwa sababu dawa haiwezi kupoza kila mtu. Lakini pia wale watu ambao nasema hivi hivi kwa sababu linakera, legevu legevu, hii si sifa ya mwanaume, na hili linakera kweli, tia aibu kama nini. Wanawake unaangalia hivi hivi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, siku moja alipata matatizo, anambia Sheikh Othman, nalia kama mtoto mdogo. Nikamwambia hawa walia nini? Ambia ninaye mtoto mdogo mke wangu abiringika biringika tu pale kitandani, namwangalia sina cha kufanya. Unao mtihani kweli kweli, mtihani hasa zama hizi. Wenyewe wanasema ukiwakuta wanaume 10, 7 wagonjwa. Allahu akbar. Kwa hiyo hata hapa wagonjwa tunao, tupo hatupo? Hasa asojibu haraka haraka ndo mgonjwa. Tuonane tuzungumze kwa herufi kubwa. Wagonjwa tupo. Sije nikaja kurudia maneno yangu yaliyopita wiki iliyopita bure. Maana yale maneno yalirushwa kweli kweli. Alifanya sijui tendo mwisho wa wiki mgonjwa, alifanya mara mbili mgonjwa. Ile klipu nimetumiwa karibia mara 100. Mtu mmoja kashika redio kaenda na mke wake. Bwana ana vituko yule. Basi kaenda kamwekea mke wake. Anayefanya tendo sijui kwa wiki mara moja mgonjwa, anayefanya mara mbili kwa wiki mgonjwa, anayefanya kutwa mara mbili mzima na siki vile. Maneno kama hivi. Lakini ni uhakika wa mambo. Lakini ni uhakika wa mambo. Na ile klipu ile kiukweli itakuwa imewatoa watu wengi ni shai. So mwingine ndo anazinduka, kumbe watu itakiwa wawe kila siku hivi. Maana kuna watu wengine hawawakabili wanawake sababu nyingi, ambia nina mawazo, kazini kubaya, basi haya mume wangu, kumbe sio hivyo. Wewe kila siku kazini kubaya, ubize mwingi, mgonjwa. Sasa kuondosha maradhi haya tena, mmenidhulumu baadhi mloachia zile clip. Make mtu anasema Sheikh, namba za Sheikh ziko wapi? Ujue kishawaka huko na kishaelewa. Na kishaelewa. Sasa dawa hizo konki ziko. Dawa hizo konki nazo dawa nzuri sana. Lakini la mwisho katika dawa nyingi nilizokuwa nazo, dawa za uvimbe bwana Sheikh Omar, mimi ninazo dawa za uvimbe na nishawahi kuwaokoa watu. Si mtu itakiwa akafanyiwa operesheni ule uvimbe unaoleta saratani. Basi mtu nikampa chupa 3 tu, Allah akampa afya. Na ni kuzuia zuia huku mimba ndo kunasababisha majanga yote haya kwa njia zisizokuwa salama. Kwa hiyo dawa za uvimbe ninazo, lakini pia asalala, na hii nairudia tena, asalala, Allah kanikirimu na dawa ya madonda ya tumbo konki. Riadhi anaijua, unaijua uijuishe? Fagilia dawa ile. Hiyo dawa mimi mwenyewe naikubali. Yaani we mtu amefikia stage anaendesha damu, anatapika damu, niletee, atanishukuru sana. Sasa ile dawa nilokupa Riadhi, maana Sheikh Riadhi, wacha nikufichulie siri yako kwa kheri. Maana Sheikh Riadhi alihisi amepigwa jini bwana. Amepigwa jini na kaambiwa na Sheikh Saimu, emnenda kwa Sheikh Othman Michael. Aliponihadisia nikamwambia una jini, madonda. Ah, Sheikh haiwezekani. Madonda kweli? Na anauliza kwa hiyo sifi au? Nikampa dawa Sheikh Riadhi. Ile hali iliondoka. Sasa Sheikh Riadhi, ile dawa mimi nilikuwa naifagiria bwana. Na formula ya zamani. Hiyo formula ya zamani ndio ilitamba kweli kuliko ile. Sasa nimeitengeneza, hata watu siwapi sana ile formula ya zamani. Juzi mimi nakula kula sana pilipili. Mimi daktari, lakini ile miko sichungi. Najua nafsi tena, kwa hiyo natibua tibua vidonda.
Sasa ile dawa yangu kama ile nilokupa sikuipata, sinkatumia ile formula ya zamani, kali mara 10 yake. Yani hatari hiyo dawa, yani hatari imepitiliza. Kwa hiyo nina pisi tatu za vidonda vya tumbo, kila utakayogusa inamshinda mwenzie. Dawa ni nyingi. La mwisho, la mwisho, ili tusichoshane, la mwisho, na dawa nzuri sana za typhoid na malaria, hilo moja nzuri sana. Kuna mpwa wangu hapa anaitwa Idrisa akapita hapa juzi, jana nilikuwa nataka kwenda muhadhara kurekodi, niko na shemeji yangu, nikamwambia nitaenda na Shamiri, tumpigie simu Shamiri, tutamkuta kule kule. Sasa huyu mpwa wangu ilikuwa akanirekodi, kashikwa na homa ya ghafla vibaya kweli kweli. Juzi mimi niliamka na hisi joto la tumbo, ile dawa yangu ya malaria inaitwa Majra Dam na nyingine inaitwa Miyahil Haya, nikanywa kwishiria mbali. Nikamwambia kunywa hii utaamka vizuri. Kachukua ile dawa. Leo naona kaingia hapa, na jana alikuwa taabani tena kaingia mjanja mjanja kapita hivi. Angalia dawa ile. Hatari kweli kweli. Hisa hili la mwisho kabisa. Maana ni mengi. La mwisho kabisa. La mwisho kabisa. Bila magumashi magumashi. Njia iliyokuwa sahihi mabwana, njia ya kufungua mambo yako kiuhakika, sio kulembesha maneno. Mabwana, sisi tunafanya dua kwa utaratibu wa sunna kabisa, kwa utaratibu ambao hata ukija na elimu zako, umesoma jamia, umemaliza Saudia, dhehebu lako lolote, uwe salafu, huwezi kutukosoa. So zimenyooka hivi, zina utaratibu, bali ukija hapa zitakutia imani. Yuko mtu mmoja alitokea Msumbiji, ni Ansari Sunna, ni kiongozi kule, na kiongozi wa kule, maansari wote wanaofanyaga mihadhara wakienda kule, yeye ndo anawapokea na muhifadhi jina. Alikuja hapa yule bwana akiwa na ahli yake. Ahli yake ni mgonjwa, ye mwenyewe ni msomi, na watu wa sunna waliokuwepo hapa wenye minhaji Ansari Sunnati Muhammadia anawajua. Alivyokuja akajitambulisha kwangu, mimi ni mtu fulani, shekhe fulani nampokea mimi, shekhe fulani, na wote wale ni jamaa zangu, wanafanya ruqya, wanafanya hivi, ila katika mitandao mke wangu kaathirika sana na wewe. Nikaona wacha tuje, lakini tushamaliza, mimi mwenyewe nishasoma sana haponi. Sasa nimekuletea shekhe. Mimi nilimwambia kitu kimoja kwa njia nzuri. Najua Answari mna utata utata, hasa tukikutana Ansari na tarika. Sasa mimi tarika mwenzio, ninachokuomba kwanza ule uanswari utie mfukoni kwa muda, nivumilie, nifanye ninachokijua, alafu kwenye matokeo ndio tutaonana baadaye. Akaambia shekhe, mtibu mke wangu, lakini ujue mashekhe wangenijua niko hapa wangenigombania, wangenipangishia hoteli popote. Nikamwambia we si wa kwanza, mashekhe zaidi yako wewe wamekuja wengi tu hapa. Basi yule bwana akapigwa mke wake kitabu. Nashukuru yeye na mke wake walikaa wakalia, na Mungu amlipe, ni shekhe wa kujiongeza na ana nafasi. Kiukweli vijana wetu wote akafanyia ikramu, na mpaka sasa hivi ikramu yake inaendelea. Yeye yupo Msumbiji, kila watu wa Msumbiji wanakuja mpaka leo wanatumwa na yeye. Nendeni kwa Othman Michael, msiangalie mitandao, kambia yule twarika yuko hivi, hana tofauti na sisi, dua zimenyooka. Alikula dua, alikula dua. Na la mwisho, si kwa ubaya, kwa uzuri. La mwisho, si kwa ubaya, kwa uzuri. Alhamdulillah, hakuna asoshuka, hakuna asopanda. Dr. Sule pia alhamdulillah alitutembelea, mambo yalivyokuwa si mazuri, akaja tukamfanyia dua, alhamdulillah, si kwa ubaya. Na ili ashalisema sana, alhamdulillah. Alhamdulillah, kaka yetu mwalimu wetu alituamini, na wala hatumtushushi kwa hili, alituamini akaja tukakesha na kina mzee Abubakari yule, tumekesha usiku, tumelia pamoja na dokta. Alhamdulillah, dokta mambo yake yamekaa sawa. Kwa hiyo ukweli halisi tulimtafuta Allah usiku, na mimi nilimpromise, na siku hizo anakuja those days, Sheikh Saimu anajua, kaambia niko na dokta hapa, Na Saimu anashangaa, mmekesha na dokta? Nikamwambia dokta kachukua maamuzi, piga sijida, lia, mimi nasalisha. Hata ustadhi wangu alionisomesha nikisoma Qur'ani atanikosoa, ashai kushiriki katika ibada zetu, aone tunafanya nini. Kwa hiyo sisi ni watu wa dua, hazina kubabaisha. Ambaye hana mke aje tumpige dua atapata. Ambaye hana mume aje. Ambaye ana majini ando kabisa. Ambaye mambo yake yamekwama kwama aje. Aje. Sisi katika hilo hatusemi sana, ila tunafanya vitu kwa taratibu. Sasa nishamaliza. Ila la mwisho kabisa, ila nishamaliza. Watu wakija hapa hawaji kwa appointment anytime, lakini wenyewe tulivyojiorganize katika shughuli, mtu akija heshima yake itahifadhika na wala hatotibiwa na mwingine, atatibiwa peke yake. Yani ukija kwa Othman Michael, yani sana sana umekuta watu labda watu 20 kwa wakati mmoja, lakini taratibu zangu zimekamilika, huwezi ukakuta watu wamejazana hata siku moja. Na kama tungekuwa tunataka watu wasongamane hivyo, hii nyumba yote isingetosha hii. Lakini tunajitahidi 2 days, siku mbili, mtu mambo yake yamenyoka hivi, aondoke, aache nafasi ya wengine. Alafu tiba dakika 45 tu. Kwa hiyo pia tunacheza na muda wa mtu. Alokuwa kazini hawezi kupoteza muda wake wa kazi, atapata tiba na kazi pale pale. Alokuwa kiongozi bado ile heshima yake ya uongozi itakuwepo pale pale, kiasi ambacho kiukweli nashukuru hapa nimeshamaliza kabisa. Kuna watu wametoka Ikulu, kiukweli si vibaya kusema, kila anayekuja anatusifu, anasema wallahi shekhe, miongoni mwa watu wanaofanya dua katika Tanzania, wewe unafanya dua kisasa kileo kabisa. Yaani haya mazingira hayana tofauti na maboresho ya mahospitalini huko. Hata mimi nimeridhika kabisa mnavyofanya. Huu ndio utaratibu wa tiba. Na Othman Michael si mchoyo, nishamaliza hapa, si tuko hapa, huduma zinaendelea kama kawaida. Yaani niwepo nsiwepo, na zinafanyika kwa uadilifu kama vile lilivyo. Na hao wenye kuhudumia tumewatreni, wana lugha nzuri ya kumpokea mtu, alafu maradhi yako siri, yani siri inabakia kwetu. La mwisho kabisa, nipeni kama nusu saa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.